Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana. Returning subscriber, returning viewers, wacha Bwana akawabariki kwa support yenu, wacha Mungu akazidi kuwamiminia baraka zake, na chochote mnachomuomba, wacha Mungu akazidi kupanua mipaka yenu ya baraka. So naenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi 65 kuanzia mstari wa 11 kuteremka hadi mstari wa 19 hapo. Tusikie venye Biblia inatuambia kwamba tunapomwacha Bwana, tusikie venye Biblia inatuambia tunaposoma hilo andiko. Bali nyinyi mumwachao Bwana na kusahau mlima wangu mtakatifu na kuandika meza kwa ajili ya bahati na kuijasia ajali vyombo vya divai ilivyochanganyika. Mstari wa 12. Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, nanyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamukuitika, niliponena hamukusikia, bali mulitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mulichagua mambo nisiyoyafurahia. Wale tunaomwacha Bwana, tunapomwacha Bwana tunaanza kutenda vitu ambavyo havistahili mbele zake. Tunapoenda kinyume kati na mapenzi ya Bwana, ndiposa Biblia tunaambiwa kwamba Bwana atatuandikia kuuawa kwa upanga, hasira ya Bwana itawaka juu ya maisha yetu. Ndiposa inafaa ya kwamba tukatende sawa sana mapenzi ya Bwana, tukatende yale Mungu anayotaka tufanye, tusiende kinyume na mapenzi ya Bwana. Ndipo nasema ya kwamba mlipoacha mkaanza kusherehekea, mkaanza kufurahia na vitu vya dunia, Mungu hajafurahishwa navyo kwa sababu tumeenda kinyume sawa sawa na mapenzi yake. Ndipo naendelea kusema ya kwamba kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi kwa sisi ambao tunatumikia vitu ambavyo havistahili mbele za Bwana, tunapoenda kinyume sawa sawa na mapenzi ya Bwana, Mungu anasema ya kwamba tutauawa kwa upanga. Ndipo Biblia inasema ya kwamba tumesahau mlima wa Bwana mtakatifu, tumeanza kufanya vitu ambavyo si havistahili machoni pake. Mstari wa 13, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali nyinyi mutaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa, bali nyinyi mutaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali nyinyi mutayaghalika. Hiyo ni Mungu mwenyewe anatuambia kwamba tunaomba msahau Bwana, siku itafika tutakuwa na kiu ya kukunywa, lakini hatutaweza. Lakini wale ambao walikuwa wamesimama kati ya mapenzi ya Bwana watakuwa wanafurahia, sisi tukiomboleza kwingine, kwa sababu tulienda kinyume kati na mapenzi ya Bwana, tulienda kinyume kwa yale mambo Mungu ametupangia tukaweza kufanya. Ndipo tunafanya kwamba tujirekebishe, ni wapi kule tumeenda kinyume kati ya mapenzi ya Bwana, ni wapi kule tunafanya mambo ambayo hayastahili mbele za Bwana. Mstari wa 14 nasema, tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali nyinyi mtalia kwa huzuni ya mioyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Tazama watumishi wangu wataimba, watakuwa na furaha za moyo, bali wale ambao tumeenda kinyume na mapenzi ya Bwana tutakuwa na huzuni, tutasononeka, tutahuzunika kwa sababu tumeenda kinyume sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Wale ambao wamemcha Bwana, wametembea kati ya mapenzi yake, watakuwa wanafurahia, watakuwa wanaimba kwa furaha, bali wale ambao tumeenda kinyume tutakuwa tunahuzunika na kusononeka kwa kutenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Ni sisi tukajiulize, ni wapi kule tumeenda kinyume kati ya mapenzi ya Bwana. Tukiendelea kusoma mstari wa 15, nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu, na Bwana Mungu hatakuwa naye hatawaita watumishi wake kwa jina lingine. Mstari wa 16, hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani hatajibariki kwa Mungu kwa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu, na wa Bwana Mungu atakuwa naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Wale ambao tunaenda kinyume kati ya mapenzi ya Bwana, tutaliacha jina letu kuwa laana. Lakini wale ambao wanaotembea kati ya mapenzi ya Bwana wataitwa kwa jina lingine, ambao ni wabarikiwa. Mungu atawapa majina yao. Ni sisi tukajiulize, je, sisi ni wale tumeliacha mambo majina ya Bwana, tumeliacha mambo ya Bwana, tumeelekea kinyume, tunatenda mambo ya kidunia ambayo hayatatuwezesha kufika kule, ambayo hayatatuwezesha tukaweze kuipokea ile baraka ya Bwana ambaye ametuandalia. Ni wapi kule tumeenda kinyume? Ni wapi kule tuliacha jina la Bwana ambayo tukauche kuuawa kwa upanga? Tumesherehekea kunywa vinywaji, tumesherehekea, tunafurahia kusherehekea sherehe za dunia, bali tumeacha Bwana kwa upande mwingine. Ndiposa tunaambia kwamba majina yetu yataitwa laana kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kusoma mstari wa 17, tazama mimi naumba mbingu mpya. Tusome mstari wa 17 sita kwanza. Hata itakuwaje atakayejibariki dunia atajibariki kwa Mungu. Atakayejibariki dunia atajibariki kwa Mungu kwa kweli, naye atakaye hapa dunia ataapa kwa Mungu wa kweli. Kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Utakapotenda sawa sawa mapenzi ya Bwana, utakapojibariki dunia, utabariki kwa Mungu kwa ukweli, kwa sababu taabu zote, mapito, changamoto, shida zote zitakuwa zimefichwa kwa uso wa Bwana, na utakuwa umebarikiwa milele utakapotenda sawa sawa mapenzi ya Bwana. Lakini tunapoenda kinyume na mapenzi ya Bwana, laana tu ndio zitakuwa zinatufuata. Ni sisi tukajioji, ni sisi tukawe makini yale tunayoyatenda, tusije tukapokea laana, bali kila mtu anahitaji baraka kutoka kwa Bwana. Tunanyemelea baraka za Bwana ndiposa tukaweze kufanikiwa, ndiposa tukaweze kuendelea. Tunaposoma mstari wa 17, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkasangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wawe furaha. Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Tazama mimi nitaumba mbingu mpya Yerusalemu. Bwana atatuumbia maisha mapya. Sauti ya kilio haitasikika tena. Sauti ya kuomboleza haitasikika tena. Tutakapotumainia, tutakapojinyenyekeza mbele zake, tutakapotenda sawa sana mapenzi ya Bwana. Ni sisi tuwajuze ya kwamba je, yale tunayoyatenda yanamtukuza Bwana? Tutakuwa wale ambao Mungu atageuza maisha yetu yawe kwa furaha. Tumelia kwa muda mwingi, Mungu hako karibu kuumba Yerusalemu mpya, hako karibu kutupandishia ile hali ya zamani tuliyokuwa tunaishi, ya kulia, kusononeka, kuhangaika, atumbie maisha mapya. Ndipo sasa tukawe wanyenyekevu mbele zake, tukamgeukie Bwana, maana atatenda mambo makuu. Kilio hakitasikika tena, huzuni haitaonekana tena kwa ile Yerusalemu mpya, kwa yale maisha ambayo Mungu atakuundia tena. Tukamtumainie Bwana, tukatende sawa na mapenzi yake, tusiache kumtumainia, tusiache kuwa wanyenyekevu mbele zake, bali tuendelee kuwa wanyenyekevu, kumtumainia, kutembea sawa, ndiposa akaweza kutuumbia maisha mapya, akaweza kutupandishia ile hali tuliyo nayo, akatuweke kwenye hali nyingine. Ni Mungu yu tayari, hawezi tuipisha, hawezi tuacha, atatenda mambo makuu katika maisha yetu, atatufikisha hadi kiwango kingine, atatuumbia maisha mapya. Kilio hakitaonekana kule, ni furaha tele tele, ni shangwe na kusherehekea na kushangilia Bwana kwa yale atakuwa ametutendea. Ni sisi tukajiulize, je, ni sisi ambao wale tutakuwa tuwaona upanga? Wale wanaomtumainia Bwana wakifurahia, sisi tutakuwa tunalia kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto, tukiwa tufurahia pale mwingine. Maana Bwana atageuza maisha, atageuza hali ya watu wake. Tukue tayari Bwana akatugeuzie maisha yetu. Tukue tayari Bwana akatugeuzie hali yetu. Tusiwe watu wa kuhangaika kila wakati, tusiwe watu wa kupitia changamoto bali watu wa kuona neema ya Bwana katika maisha yetu. Bwana akatuongoze, akatuinue, akatuhifadhi, akatuweke hadi kiwango kingine. Yeye ni muweza, hakuna lisilowezekana mbele zake. Yeye ni muweza, hakuna lililo ngumu la kumshinda. Bwana atatugeuzia ile hali. Kile unachopitia kwa sasa ni cha muda mchache. Bwana atageuza, atabadilisha hali yako ukafurahie tena. Atakuundia Yerusalemu mpya, atakuundia maisha mapya ambayo si ya kuhangaika, si ya kulia, si ya changamoto tena, bali maisha ya kufurahi na kumtumainia kila wakati. Wacha Bwana akazidi kutubariki, akawe nasi, akatuongoze, tusimame imara kati ya mapenzi yake, tusiende kinyume, ili tukuje kusononeka hapo mbeleni. Bali tupitie changamoto tukiwa tumtumainia Bwana, Bwana atakuja kututoa ile hali, atuweke katika hali tunaofaa kuishi tena. Neema ya Bwana ikawabariki. Bwana akazidi kuachia maisha yenu milele. Asante.